Kwanza nimpongeze Sheikh Issa Athumani kwa kuanzisha darsa ya mtindo huu. Ni darsa ambayo wale wasiokuwa na nafasi kutokana na shughuli zao mbalimbali za kazi, za biashara na mashughuliko yao mbalimbali hawawezi kupata nafasi kwenye yale maeneo ambayo yamezoeleka kufanyiwa darsa. Nimpongeze kwa fikra hii njema nzuri na yenye kufaa kuigwa. Wakati naingia hapa nimwambia huu ni mtindo mzuri sana, sijapata kuuona wa kufanya darsa katika maeneo kama haya ambayo watu wengi wanaweza wakapata nafasi angalau ya dakika chache kusoma dini yao. Maudhui mliokuwa mkisomeshwa yanayohusiana na swala, tunaweza tukasema kwamba ni darsa muhimu sana kuliko darsa nyingine zote, kwa sababu baada ya shahada mbili inayomtia mtu katika Uislamu, shahada mbili ambazo ndio nguzo ya kwanza ya Uislamu, kaishapiga mtu shahada mbili, amesiri kuwa ni Muislamu. Haya, kinafuata nini kingine? Kinachofuata baada ya shahada mbili ni kuswali. Lakini kuswali, anaswali vipi? Swala inahitaji kozi, inahitaji kusomewa, yani watu waisomee swala, wajue mambo ya swala, wajue maana ya swala, wajue wakati wa swala, wajue sharti za swala, wajue nguzo za swala, wajue sunna za swala ambazo zimegawanyika mafungu mawili, mmesoma nyinyi hapa. Wajue adabu za swala. Swala ina adabu zake.